Alberto Maisha States, niko ndani ya van hapa hivi, van nakaa hivi. So unaona interior vile nyuma inakaa hivyo by the way. Na vile inakaa. Kuna mashelf, kuna manini, inakaa hivyo ndani. Huko ni back back kabisa huko. So mshaona back inakaaje. Kuna mashelf shelf hivi za silver. Niko vitu kadhaa huko ndani, si vitu mob sana. Lakini mbele inakaa hivi. So tumaliza nyuma basi, tuende mbele basi. Saa mbele inakaa hivyo. Siwezi ya kamera hapa juu itakuwa too close to me. Na nazima lights, kumeingia giza kidogo. So without further ado, naenda kumake my key by the way. Kuma keys zingine extra. Kama nikuwe na spare keys vitu kaa hizo. That's what I'm trying to do right now. Unaona? Nikuwe na keys zingine extra, ni buy keys zingine, key ndio hizi hapa kama hii. Alafu kuna ingine hapa tena, unaona? Mwaga na spare mingi sana. Muachia wife moja na wacha moja kwa truck na wacha moja kwa hao, unaona? So na key ngapi? Tatu. Hizi vitu key zote hapa hivi. Ni mpya mpya, ni key fob. Hata hazina kitu yoyote hapa, ziko kama blank blank blank. Nataka kwenda kwa hardware store ingine hapa hivyo, wana create makey, wanatengeneza hizi makey kama za nikati hizi keys zikuwe poa, alafu nilipe, alafu niende nizi program nikuwe na extra backup keys. Unaona kitu kaa hiyo itakuwa poa hivyo sana. Zinafanana zote by the way, hata sikuwa na notice hivyo. Oh, niko poa zote. Sasa basi, without further ado, acha tuishie hivyo basi. Naanzia kwa hawa hapa hivi. Sasa ningeongea story kama niko hapa, ningeanzia kwa barabara. So lazima hiyo light. Kuna giza kiasi lakini what do you do man? What do you do? Sawa, tuende basi. Nime drive mara kadhaa by the way, before nianze na hii story. Nime drive mara kadhaa. Acha make sure back up poa. Kitu ni annoying usikii. Kelele. Naitoa hiyo kitu hiyo, naitoa. So ndio naishia sasa bana. Kuna giza kiasi, nilifaa kutoka mapema lakini hatudo job leo. Kuna snow, kama huja notice kuna snow nje. Sijui kama mnaona. Kuna snow kiasi. Hizo makelele za redi zimeanza sasa za huko nyuma. Unaona? Nafaa ni change my light bulbs, niweke LED white hivi kama 5600 kelvins ama 6000 kelvins zikiwa a little bit white. Lakini ni baadaye, sikuwa na time leo poa. Unaona? Kuna rain, kuna snow kitu kaa hiyo, so sijui kama ni poa ama ni mbaya. Lakini hii truck ni truck, van ni all wheel drive, so that's a good thing. Unaona? Ina makelele kelele kiasi hapo, vitu zina shake shake. Jiko empty. In the future itakuwa loaded, itakuwa poa. Na vile kunakaa bana. Kunakaa hivyo basi. Vida ya usiku hii si poa sana lakini gotta do what you gotta do. Siwezi jing'aria light sahi hapa mnione. Nimeweka kamera moja na face mbele but hakuna haja, itakuwa unsafe na hii snow. Umeona? Kivan na kaa hivyo bana. So mi ni funny, ni buy van ni drive privately. Watu wengi buy na business. Mi na buy tu kama private vehicle, ni weird. Though naweza ifanyia kitu kitaka by the way, si big deal. I can do things if I want to. Umeona? Mimi like hiyo idea kuwa na gari mbili, moja ikuwe more practical, ingine ikuwe ni hivyo tu yani ni ile alafu na buy, hii ni buy personal by the way, ni personal vehicle. Hii si anything ati kama nini. Hii ni personal vehicle. Watu waamini ni weird lakini ndio hivyo hivyo. Kuna kelele huko nyuma. Na buy kama ma salt hivi, hizi salt za winter hizi. Alafu nizipack up kwa kila shelf ndio ikuwe a little bit stable. Unaona? Sijui na buy ngapi, tutaona tu. I mean, I'll use them too, si ati za kwa free, na buy tu zile ma oh, Volkswagen iko na light across. Hii ni poa hiyo. Na buy tu ile ina kama cross ile inaenda from off, eco, normal, eco, slippery, mud, niko normal mode. Sa nini? Oh, kulini. Okay, nataka kuangalia ma features. Unajua kama kuna snow ni poa ni drive na nijue vile kunaendaga ama vipi? Tujue vile tunaenda.
Wacha siku hizi mjitafutia shughuli bwana, juu nijaribu nipige tizi nitembe tembe kidogo, so naona kama ni poa niko na natembea tembe kidogo napiga piga tizi. Inakaa hivyo usiku, sijui kaa view ni poa hata sijui bana. Najua GoPro hiyo lemewa na giza. Lakini tutaona tu. So nda kwa place ya key kwanza, nimeanza na hiyo. Alafu ndaangalia kama naweza make ni hiyo tu. Nini hii? Kuna snow bana, hii ni snow. Kama uone ni mvua ile freezing. So inakuwa ka snow hivi. So na turn signal hapa niingie freeway. Naweza enda Hopkins ama nikae hapa hata sijui. Azee. Upenda Hopkins sana. Hii ndio tower yangu ya kwanza. Van nafaa kuwa all wheel drive. So tutaitest leo. Kwa vitu moja unafaa kufix fix hapo kwa hii gari ikuwe poa. Kama hii phone mount iko poa sana. Nafaa niitoe ni weke tena poa. Ikuwe more practical. Moga na simu mbili. Alafu sija figure out how to kutumia CarPlay kama najua ni nini. Ile una connect phone na screen. Sasa ni kwa radio tu. I wish ingekuwa map ingekuwa poa. Hizo mpya zina map by the way. Lakini ni personal. Nda buy van ingine, I think nda buy ingine. Nda keep hii bado na buy tu ingine. Juu siku hizi mimi niko msee more practical. Sijui kwa nini ina happen tu, ni kama ina come na age. Unaona tu it's better off kuwa more practical than kuwa fancy. Unaona? So kwangu practical kukuwa na van utility ni poa sana. Hata hizi mashelf naweza toa zote by the way. Naona tu vile zinaenda ndazitoa zingine kama kuna shelf moja iko hapa nyuma behind me, ingine iko on the left side, ingine on the right side. On the right side ni full from back to front. On the left side ni half juu kuna hiyo sliding door. Umeona? Inawacha access hivi. So maybe naweza toa hiyo on the left side niwache more space ama nitoe on the right side. I don't know, tutafikiria tu. Umeona? Nataka nibaki na shelf kidogo tu, si story mob. Ile tu naangalia gani na shake sana. Kuna moja ni kama ili rip off nini frame ya gari. I think ni ile ilikuwa too heavy. Hiyo kubwa hiyo. Hiyo ndaitoa I think. Taona tu. Na kama wasara atani program key itakuwa poa sana akiniprogramia niko na key nne. Hata nimekia moja niko na tano. Mupenda kuna key mob, niwachie wife moja, ingine ika kwa gari yangu ile ingine. Ingine ika kwa hii gari, unajua kila mahali yani, na ile kila mahali. Sasa acha tuende. Ala msa hajaniona kwani? Niko tu ma within by the way. Hii barabara iko under construction, that's why kuna malights na waka waka hivyo. Kukuwa weather baridi ni funny by the way, kukuwa na mvua inakuwa snow. Lakini sometimes inakuwa tu baridi na hakuna kitu, unaona? Inakuwa hivyo. Sasa hivi kama tuko tunakaribia tuko late fall, so tunakaribia winter. Winter hiyo kama krisi krisi huko, so una expect barabara ikuwe hivi, si surprising, si kitu strange. So hapa sasa, alafu tuende. Natafuta place inaitwa Ace Hardware. Wana copy makey. Sija get license plate bado ya hii gari. So bado nafikiria I don't know what to have as a license plate. Lakini ndafikiria tu, nda decide. Nishatumia ile, hii ni private, this is my private vehicle by the way, si business, hii ni private. So nilibuy kama private. Ah, inakuwa business pia. I use it for business but ni private kind of. Ni smooth by the way. This is my first American car. Sijainunua American car before. So the first time nakuwa na Ford. So kuna wasanii maswali mingi sana albonda kamaje States. Tunaweza ku advice ni ile enda watch back videos ama niende kumake videos zingine za playlisting. Nafanya hivyo maybe playlist ingine. Naanza tu playlist ingine ndio in case anybody akuje on future au hizo video I understand. Juu labda hajakuwa akinifollow sana, ni mgeni. Naelewa kabisa.
Unaona? Mi si expert, mi naongea tu ile from my opinion, so don't take my word for it. Najua maybe I could say 70% of the information, 30% ni wewe, ama niseme 80%, 20% of the information, hata sijui which is which. Naweza sema 80% unajua, alafu 20% ni wewe, unaona? So it's up to you, uta decide what you want to do. So ndio hivyo bana. Nikaplan kutoka kama giza ijaingia, but bahati mbaya giza imeingia. So oh man, what do you do, what do you do, what to do, what to do? Najua hii GoPro itakuwa ioni ene, lakini tutajaribu tu, unaona? Itakuwa weird but tutajaribu tu. Pia naweza ka kamera hapa, sina siko mind kabisa. Hapa kuna space kwa kamera ile real, iangalie barabara uone kila kitu if I want to. Ta experiment hiyo baadaye na winter. Unajua winter so gonna more kama sahii ni 5:17. So unaona time 5:17, kuna giza already. Unaona? By 5, by 10 tunakaribia winter ikianza itakuwa by 4:30 giza imeingia. So tuna daylight from 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4. Hii ni how many hours? Kama ni 7 ndio sunrise, unakuwa na 8, 9, 10, 11, 12. Hii ni 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4. Like maybe no, 8, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4. 8 hours of ama 9 hours of daylight. Fupi sana bana. Itakuwa alafu ama 10 hours. Inakuwa so depressing. Just ni 5:17 kuna giza kabisa, ni kama yani ni usiku already, unaona? Inakaa weird sana, lakini ndio hivyo tu, ni winter hivyo. Sometimes season zinakumake unakuwa alert. Muona hivyo. Siwezi ishi state haina season. I don't know why. I'm so used to it. Tafuta Ace Hardware. Ace. Copy Ace Hardware. Naenda kwa Ace. Ace Hardware. Allow near me. Minnetonka, Golden Valley. Kwa naenda wapi kwani? Long Lake. Minnetonka iko karibu na niko mbali sana akia nani. Ridgedale. Hii iko wapi Minnetonka hii? Nimemisaje hii Minnetonka? Gopher. Hapa nataki Gopher, nataka tu Ace Ace. Golden Valley. Directions. Iko how far? Acha tuone. Oh, juu ya traffic 12 minutes but ni 4 miles away. Si mbaya sana by the way. Si mbaya. Niweke wiper on zi clear hii maji. I feel weird kidrive van, but I mean, this is what I wanted. So, ni weird sana lakini ni hivyo tunaona. Unaona kuzeeka ni kitu mbaya. Yaani unafika tu time unasema tu, ah, my favorite car is a van. Unaona? Ni more practical kwangu by the way. It's very practical. I can do things that I can't do with a car. Hata pickup truck haiwezi nisaidia. Unaona? Naweza buy pickup truck kama hii Ram inakaa poa sana. Lakini sasa ni pickup truck. It's kinda ni used. Na buy pickup truck bado, I think so. I will still. Yes, just give up your story. But still after hiyo kubuy pickup truck, bado nda nini, bado nda iona Ram pale hivyo inakaa poa. Siku hizi niko more practical. I just need a van. Niweka directions kweli? Tuende. Najua muoni ene kwa GoPro lakini don't you worry. 11 minutes. So kuna msanii comment leo, nikaona comment moja nikareply, asema alikuwa watching last year, nilikuwa very Christian religious person, so is like I'm going back to being atheist. Unaona, hiyo ni the Christian in you that's speaking. Ile the whatever the brainwashed Christian in you that's speaking. Naweza sema hivyo. Sasa unajua kuna ile I don't know how to describe it. Kuna wase, yani unaona kama juu ni Christian unaambiwa hivyo, unakuwa brainwashed hivyo. Your job is to reach out the world and spread the gospel. Nikwambia hiyo idea ya ku reach out the gospel na ku spread the word ilianza kama 200 years ago, utashangaa sana. Unaona? Alafu ukiambiwa kama King James Bible ilikuwa 16th century, ilikuwa aliandika specifically ndio akue i line up na kingdom yake, utashangaa sana. Unaona?
Walichange some verses zikuwe zireflect the Anglican Church. Utashangaa sana. Alafu huwezi copy hiyo Bible juu ni copyright somebody's book. So lazima wachange maneno ndio ikuwe. Utashangaa sana vitu kama hizo, unaona? Mi semi I don't believe in God. Hiyo ni ile assumption tu, ni ile based on where your view is sahi, what your past is telling you to do. Unachukua hiyo alafu unatry kuimpose kwa watu wengine. Unaona kama if the person is not doing this according to me and my religion, he must be off. Naweza kwambia mazee, kuwa very careful na vitu kama hizo juu sasa utasema, utaambia mtu kama Hindu nini, Hindu religion, utamwambia nini sasa? Umeona? Kwa sababu writing yao ime exist before the Bible exist. Utamwambia nini sasa? The chicken or the egg, ile concept. Lazima kuwe na the chicken ndio the egg, chicken ndio upate egg. So kama Bible yao ni, unaona? I don't know what to say. Mi hiyo my discussions za Christianity na politics mu try kuzi avoid. Kwa sababu ni polarizing, alafu mostly hizo wako kwa subconscious mind ya watu, meaning ziko na emotions attached to it. Kwangu inakuwa weird kidogo, naona kama I can't, hiyo ni too much forced if I'm trying to make you believe what I believe in, ni hard sana. I can't really, ni kama unaambia ni exact, naitwaje, ni exact ama ni insert forcibly, ni exact ile my opinion to you. That's not what I'm here for. Ni mimi na express kwa kila mtu. Kama una watch hii video, una watch me, una watch me, una watch video, I'm not trying to change your mind, naona, in any way, any form. Maybe labda tuta align in mindset, itakuwa maybe you're closer to me than somebody else, that's okay. But I'm not trying to, mi sikuwa itwaje, proselytizing. Mi sitaki ati kupreachia ukuwe, hapana. Hiyo ni your own opinion, you have to decide by yourself, unaona? Sikuja hapa ati usinichukue, usiproject uone kama vile your form of the way you think people should be doing things according to you, you want everybody else to do. You see freedom, by the way. Hiyo ni kama uko na ile colonialism mentality ile, because you're doing it and you think it's perfect, unataka everybody to conform to your own personal beliefs. Ni very unfair. Hiyo ni kama una nyang'anya wasee freedom yao, naelewa? Sijui jina mse ni nani akasema hivyo, ni kama ati I'm not Christian enough for you. Yeah, I may not be politically enough for you too. That's why kwa political more independent. Independent as in I don't subscribe to any particular party. Ni ile muangalianga issues za wasee na which one ana lean towards kusaidia watu wale na common belief na hao, alafu navotia mtu hivyo. Ama kama niliongea naye naambia these are my policies because they haven't done it yet, na wapatia chance alafu nawavotia. Umeona? So hiyo story inakuwaga hivyo. So ukiniambia ati kama I used to be Christian nimewacha kidogo, aniingilia, anasema tu comment, kwa comment moja friendly by the way. Semi kama kwa ubaya. Ni kama according to yao na kama ni kama I'm straying away from what he thinks, what type of Christian I am or something. Sijui by the way. Nataka kuongea hiyo story. Mimi nimegundua hivyo politics na Christianity ziko very personal na ziko very polarizing na ziko very opinionated. Umeona? Your version ama your, nisemaje, your jina gani poa kabisa, your version of Christianity ama your selection ama your flavor of Christianity could be different from mine. Umeona? It depends how deep or how wide or how shallow you've been brainwashed na your whatever who taught you that in the beginning. Naelewa sasa? So this is, siwezi, I can't speak for everybody. Mi I can naweza kwambia vile mu interpret Christianity in my own mind. Unless and you have to ask me, ndio nitakwambia. Siwezi kwambia tu out of the blue, nikwambia tu what I think is true is this. Hapana, that's my opinion, personal opinion. My understanding yangu iko influence na my environment na where I'm from, vitu kaa hizo zote. Sasa utaambia mtu aje Muhindi ama mtu Muislamu, utamwambia nini sasa? Unaona? Si kila mtu ana subscribe to your own version kwa sababu everybody believes that theirs is the best. Muona, hapana, hey, please. Kuna ile zile the law of humanity, ile naweza sema ile hata Bible inaongea, you do unto others as you want them to do unto yourself. Hivyo hivyo. Ukirespect freedom ya watu wengine as much as you respect your freedom, hauta oppress anybody. Utakuwa na hiyo desire ku oppress anybody. You let them be. That's what I believe. Nikiwa walifix barabara kumbe bado ni rough hivyo, okay, nani? Nafikiri walifix, or they fix poa kabisa. Lakini sawa tu, niko how far? 1.1 1.9 miles. Na store kadhaa ndaenda. Sasa hiyo vile mufikiria hivyo, sioni kama it's my own responsibility kuchukua Kwa flavor yangu ya whatever I believe in, alafu nikuforce to believe. Naweza ongea tu, you take it or leave it. Unaona, nikiambia wase kujeni States, it's up to you. Mi niliona, I know why it's my conviction hivyo. Musema hivi, United States ndio one of the most powerful country in the world to this day, by the way. Alafu kuna vile au exact power all over the world. Number two, hiyo ni point number two. Number three, because the exact power wako na economic benefits, because hao ndio dictate what to buy from. Ni kama wana, because hao ndio number one, wana dictate how things work. Naona ule mtu ako na authority ndio ana dictate hizo story. So musema hivi, if you're an average person na uko Kenya, ukuje huku hivi kwa huku hivi, alafu uleverage whatever this country has to offer, utakuwa successful. That's what I say about that business aspect. So bangalia mtu kama mimi, ordinary mse wa Eastleigh. Naona musa Eastleigh juu nizaliwa Eastleigh, ni grow up Eastleigh. Most of my childhood life nilianza kama my formative years niko naishi Eastleigh. Nina boarding school at some point, but more identify na Eastleigh more kama the starting point of my life. Nilizaliwa Pumwani, nikaishi hapo Eastleigh hapo hivyo section 2. Umeona? So more identify hivyo. Mse wa kawaida tu wa Eastleigh kuja hapa hivi na make, according to me, ile trajectory ya life yangu mali ilikuwa na saa hii niko somewhere where I don't even belong, unaona? I was not even supposed to be here kama ningebaki Eastleigh. Umeona sasa? That's what I perspective yangu ni hivyo. Ukuja country kaa hii na u leverage whatever leverage iko hapa hivi, utakuwa successful in your own right. Utakuwa hata more successful than what you think I'm successful on. Unaona? Hii yangu ni shadow. Juu mimi niko limited na vitu kadhaa, na watoi, niko na familia, niko na baby mama, niko na paro, kuna vitu kadhaa zinani slow down, but I have to be selfish enough to lose all those things kama na pursue pesa. But also for the sake of balance your life, wacha ni do everything at the same time. Umeona sasa? Ni focus na family yangu at the same time na focus na business. So kuna vile siwezi grow as fast as possible, na grow tu ile slowly. Wacha ni switch lane juu naenda ku exit, alafu nione vile kutaenda polepole hivyo hivyo, unaona? Nakonga poa hivyo. So kama kila mtu au subscribe to my flavor of doctrines and dogmas, sawa pia, mi sina shida na wewe. Wewe kuwa free, do whatever makes you happy. No, the pursuit of happiness. Lakini hiyo ndio musema ile napatia ni kama hint hint. Ukuja hii country na uko average, mse wangu, utakuwa mbali sana, itakufungulia njia mingi sana. That's what I'm saying. Kama uniamini sawa pia. Kama unaniamini, angalia my life, the parts that I choose to share. Hata zile share, by the way, you can tell. Umeona? Nataka kubuy van, nimebuy van, nime finance na credit. Credit score yangu ni as of today ni kama 803, maximum ni 850. Unaelewa sasa? Naweza show credit score, sijui, acha nione kama naweza show credit score kwa simu. Credit kama kuna different, kuna mbili. Ni hapa nafaa kuingia na nimesahau, cheki mimi. Kwa kuexit hapa hivi na nimeanza kuwa show vitu zingine hakuna. Ah, ndawashow baadaye. Unaona? Kama hii hapa, hebu tuone. Lazima niweke password, mtaona password yangu. Aya, angalia credit score yangu basi usi. Kai itafunguka imalizike. Angalia. Ni nini credit score yangu? 801. Unaona 801? Unaona? Percentile, lakini tuangalie Credit Karma. Naweza patia Credit Karma pia. Muangalie. Kuna mbili, kuna hapa hivi ni 7, nikifungua hii for example, inasema nini credit score? Hii ni ile average tu ile 803, 803 ukasema 801. Alafu ingine tukirudi back, tuseme turudi back to ingine. Hii ni 7 798. Unaona? 16 points nimecheck daily. Unaona hivyo? 798 kama karibu na 800. Hiyo ni credit score yangu. Ni ile nime build over time. Nililearn hiyo ndio leverage. Kubuild credit ni poa sana, by the way. That's what I did. So naonyesha hivyo ndio mjue exactly what happens. Unaona? Kwa hivyo poa hivyo. Understand hii concept ya ku leverage ni nini. Nataka kuikeep tu hivyo, by the way. I don't even use it as much. Sasa mara kununua van, nanunua van. Umeona? Niko na hiyo do ya kuilipia cash, by the way, si ati sina, ni vile tu priorities. Sasa sitaki kufocus na kulipia nini, kulipia credit card ama nini ama van cash. I need the cash. Unasema cash is king. Ni poa kama uko na cash already juu una leverage, unaona? Borrow against cash.
So mu utilize credit alafu na keep cash consistent. Naelewa? So kuna warehouse moja hapa inaitwaje? Si warehouse, hardware store. Hii ni hardware store. Nakuja hapa hivi nione kama wananifixia key. Okay, itakuwa poa sana wakinitengenezea hiyo key. Kwa wapi kuna O'Reilly Auto Parts. Yani I'm preparing for the next big thing. Naelewa? Ndio hii hapa. Acha ni replace ni park. Unajua siku hizi niko na van, si gari ndogo. Ni kitu weird lakini sasa tu. Pia ni poa nikikuwa na van juu that means I have to park it away from everybody.
Yo, at Maisha States.
Naona kuna van hapa hivi, pia mimi napark hapa mbali kabisa. Farthest away. Pilgrim. Pilgrim ni ya kuoshaosha mavitu, cleaning services. Naelewa? So mimi ndapark hapo pia na ma GoPro. Wacha nizime camera, tutaonana baadaye basi wasi. Poa poa, baadaye. Van nakaa hivi though. Naona kama mzaiona. Sawa basi wasi. Baadaye, baadaye.